Leo katika Milele Breakfast.
Kuangalia tu ni yapi ambayo yapo kwenye magazeti asubuhi ya leo. Good morning, hii ni Milele FM by the way, kwenye gazeti la PD ambalo unapokea for free. Rotich's tough budget options, options zake nzito za bajeti, manake bajeti itakuwa inasomwa kesho. Ndio taarifa ambazo zinapewa kipaumbele kwenye gazeti hili la PD asubuhi hii ya leo. Tax collection shortfall financial year 2014-2015 ilikuwa ni 86 billion. 2015-2016 ilikuwa ni 12 billion shortfall hiyo, eh? Alafu 2016-2017 ilikuwa ni 67 billion. 2017-2018 ilikuwa ni 106 billion. Yani wanazidi tu kupungukiwa na ile tax collection yao, lakini sasa hivi Rotich anasema kwamba anaweka mikakati ya kuitoa ile collection kutoka 1.9 trillion hadi 2.2 trillion, aweze kukusanya ushuru kwa wingi zaidi katika taifa la Kenya. Kwa hiyo kaa tayari kulipa ushuru kweli kweli. Ndio taarifa zinapewa kipaumbele kwenye gazeti hili la PD asubuhi hii ya leo. Kwenye gazeti la Daily Nation asubuhi ya leo wanasema kwamba Magoha rules out school fees increase. Anasema hakutakuwa na ongezeko la karo katika shule. Huyu ni CS wa education ambaye ni Magoha, anasema kwamba hakutakuwa na ongezeko lolote la karo katika shule. Alright, kwenye gazeti la The Standard asubuhi ya leo wanasema wenyewe kwamba troubled life of intruder shot at State House. Ni kijana ambaye inabainika wazi sasa hivi kwamba alikuwa na changamoto ama ugonjwa wa akili. Manake hata JKUAT imeongea, babake mzazi ameongea, alikuwa na matatizo ya akili kijana huyu ambaye alivamia State House, na kwa bahati mbaya wale walinda usalama wakamwambia simama hapo ulipo, akachomoa kisu kana kwamba anataka vita na wale walinda usalama, ndo akapigwa risasi ya bega ambayo inasemekana kwamba ilitoka mgongoni kule. Sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta, ingawa babake mzazi ameomba asifikishwe mahakamani kwa sababu itamsumbua akili hata zaidi.
Hey.
Tumai kwamba rais, manake anajua hii taarifa, atamsaidia kijana kuweza kupoa, manake ni mgonjwa huyu, ni mgonjwa kabisa.
So rais asimamie malipo.
Asimamie tu malipo na muangalie hata masuala yake, manake ni kijana very bright by the way. Alipata 407 marks primary school, akaenda Nairobi school akapata clean A.
Akaenda JKUAT.
Sasa hivi akaenda JKUAT ambaye anasomea chemical engineering.
Nini ilifanyika? Nini ilimfanyikia hapo? Unajua aliandika barua kabisa, akaambia rais nakuja sasa, na akasema mimi nakuja na nakuja kukumaliza na marafiki zako wote, akiwaita wezi kabisa.
Ndiyo kabisa, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Akaandika kwenye mtandao wake wa Facebook pale,
Ndio akasema nakuja,
mimi mwenyewe ndo naja kama Rambo vile
na akakata matatu pale na kisu ameiweka kiunoni, destination State House.
kabisa
Kwenda pale akapanda ua.
kabisa.
Hiyo unajua hadithi ambayo inasemwa ni ya maskari wale, ile ya kisu nini, lakini nasikia hata hakuruka, walimpokea na risasi hewani bado. Na hata hii mambo ya mabega ni uongo kabisa, alipigwa matako kabisa na haiponi ile kabisa, haiponi. Very sad my friend, sijui ni nini, ni bega ama eh.
Alipigwa bega bwana, ni bega bwana. Wewe umekaa mtaani sana wewe.